Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.
Naam, jina lake halisi anaitwa Godfrey Tumaini Charles, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Dudubaya au Konki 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 Master, ni Konki 3 Master. Kama unakumbuka, kabla na baada ya kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group marehemu Ruge Mutahaba, Dudubaya alikuwa akitoa maneno fulani hivi ambayo baadhi ya watu hawakupendezwa nayo. Tuliona Dudubaya alifikishwa mpaka kituo cha polisi na alilala mule mpaka msiba wa marehemu Ruge Mutahaba ulipomalizika. Haikuishia hapo tu. Baraza la Sanaa la Taifa, I mean BASATA, kutoka nchini Tanzania walimfungia msanii huyo kutojihusisha na masuala yoyote yale ya muziki kwa kipindi ambacho kilikuwa kijulikane. Sasa siku ya jana Dudubaya amefanya kitendo ambacho watu wengi hawakutegemea kama Dudubaya anaweza kukifanya. Ameweza kuomba radhi kwa watu wote ambao waliwakwaza kwa namna moja au nyingine kutokana na yale maneno yake ambayo alikuwa akiongea juu ya marehemu Ruge Mutahaba. Ameomba radhi watu wote ambao amewakwaza kwa kauli zake, so amejutia kosa lake. Ni jambo la kushangaza kwelikweli kwa mtu kama Dudubaya kuomba radhi, cause Dudubaya ni mtata kupita maelezo. Mwandishi wetu hapa Kevin Kamsache anatuhabarisha zaidi.
Unapowataja wasanii wa muda mrefu katika industry ya mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, basi sidhani kama katika listi hiyo utashindwa kumtaja Godfrey Tumaini. No, pengine naweza nikaa nimekuacha, lakini kama utakuwa unaitambua saini maarufu kabisa ambayo ilitambulika kumtambulisha msanii huyu hapa katika kipindi cha hivi karibuni ya Konki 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 Master Dudubaya Oili Chafu. Hilo ndo jina ambalo alipenda kulitumia katika wakati huu ambao aliweza kuitumia saini ya Konki Master kama AK yake mpya. By the way, huyu ni moja kati ya wasanii ambao wana historia ya kuwa mtata ama kuwa na utata katika kipindi kirefu ambacho alishiriki katika game ya mziki wa Bongo Flava. Anaitwa Godfrey Tumaini Dudubaya Oili Chafu Mamba na AKA nyingine. Sasa what going on kwa huyu mshikaji? Moja kati ya story kubwa ambayo ime take over East Africa kiujumla ni kuhusiana na situation ambayo tunaweza tukasema ameamua kurudi nyuma na kupiga magoti kwa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji katika kampuni ya Clouds Media Group. Of course huyu ni marehemu Ruge Mutahaba, na kuweza kuomba radhi kwa maneno ya kashfa na kejeli ambayo aliweza kutoa dhidi ya nguli huyo katika tasnia ya habari wakati wa msiba pamoja na wakati wa matibabu. Na hii yote ameweza kuyafanya ama kuweza kuapologize kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba. Kupitia mtandao wake wa Instagram, Dudubaya aliweza kuomba radhi, na mbali ya familia ya marehemu aliweza kuomba radhi pia serikali pamoja na Watanzania kiujumla kwa kile ambacho alikifanya wakati wa msiba pamoja na wakati wa matibabu ya nguli huyo wa habari ambaye alikuwa akiongoza Clouds Media Group. Nikinukuu kitu ambacho alikiandika Dudubaya katika mtandao wake wa Instagram: nachukua nafasi hii kuomba radhi katika mtandao wa Instagram, take two, katika mtandao wa Instagram na nukuu, nachukua nafasi hii kuomba radhi ikiwa ni mwezi wa Kwaresma, mwezi wa kuomba msamaha na mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana ya BASATA na taifa zima la Watanzania na familia ya marehemu Ruge Mutahaba na watu wengine wote walioguswa kwa maneno ya dhihaka ambayo niliyatoa wakati wa msiba ulipotokea. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Dudubaya. Anasema pia, naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe na watu wote niliowakosea na waomba msamaha. Hayo ni maneno pia ya Dudubaya ambayo aliweza kuandika via Instagram yake. Of course, unachotakiwa kufahamu ni kwamba Dudubaya Konki Master Oili Chafu aliweza kutoa kauli hizi ambazo watu walizitafsiri kwamba hazikuwa na mlengo mzuri kwa marehemu Ruge Mutahaba, hali ambayo Ilisababisha waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akaliagiza jeshi la polisi pamoja na Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana BASATA kuweza kumchukulia hatua. Na of course msanii huyu aliweza kujisalimisha katika kituo cha Oyster Bay kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo aliachiwa kwa dhamana, lakini siku kadhaa baada ya kile ambacho kilitokea hapo Oyster Bay aliweza kuripoti katika kituo hicho tena. Lakini mbali ya hivyo, Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana BASATA liliweza kuchukua hatua ya kuweza kumsimamishia leseni yake ya sanaa, hali ambayo ilimfanya kutofanya kazi yoyote ya mziki. Yeah, huyo ni Dudubaya, Oili Chafu, Mamba, Konki, Konki Master. Lakini get to know that katika msimu wa mwaka 2018, lakini get to know that Dudubaya amekuwa na utamaduni wa kuweza kuomba radhi pamoja na kuapologize. Flashback mpaka mwaka 2018 ambapo kumbukumbu yangu inaniambia kwamba aliwahi kurekodi video clip ikionyesha kwamba anatubu na kuomba dhambi alizozifanya kwa maana ya kuwa mgomvi pamoja na matumizi ya kilevi, akiomba katika mwezi wa Kwaresma asamehewe na Mwenyezi Mungu. So huu unaweza ukawa ni utamaduni wake, I don't know.
Naitwa Godfrey Tumaini William Ngelelo, Dudubaya, Mamba, Oili Chafu. Nachukua fursa hii kuomba radhi, ukiwa ni mwezi wa Kwaresma, mwezi wa kuomba msamaha, ni mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na jamii nzima wa Tanzania na familia na watu wote walioguswa na maneno ya dhihaka niliyoyatoa wakati wa msiba ulivyotokea. Naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu, nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe, na watu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Aye, konki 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 master.
By the way, nachoendelea kukufahamisha ni kwamba endelea kusubscribe mara baada ya kumaliza video hii, lakini get to know that hii ni Middle Simba na mimi naitwa Kelvin James Kamsache, the last king.
Naam, huyu alikuwa ni Kevin Kamsache. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, till the next time.
Naitwa Godfrey Tumaini William Ngelelo, Dudubaya, Mamba, Oili Chafu. Nachukua fursa hii kuomba radhi, ukiwa ni mwezi wa Kwaresma, mwezi wa kuomba msamaha, ni mwezi wa kusamehe. Naomba msamaha kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na jamii nzima wa Tanzania na familia na watu wote walioguswa na maneno ya dhihaka niliyoyatoa wakati wa msiba ulivyotokea. Naomba msamaha kwa moyo wa unyenyekevu, nikiamini Mwenyezi Mungu amenisamehe, na watu wote niliowakosea naomba mnisamehe. Aye, konki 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 master. Najua hakuna bosi yoyote anayempenda mfanyakazi wake, na kama unajisifia eti mimi bosi ndo ananijali, bosi akiwa popote ndo ananipigia simu natoka naye, ananipenda kuliko wafanyakazi wote, unajidanganya. Hakuna bosi yoyote anayempenda mfanyakazi wake. Bosi anapenda kazi yako. Ukitaka kuliamini hili, hebu paralyze leo, ulale kitandani, au fungwa jela leo, au kufa leo, uone kama huyo bosi atawajali wanaokutegemea, yaani mke wako na watoto wako. Amini usiamini, mkeo na watoto wako wakienda kwa bosi kumlilia shida wakati wewe haupo, huyo huyo bosi atammega mkeo na mpaka watoto wako. Bosi hapendi mfanyakazi, bosi anapenda kazi yako.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, Middle Simba.
Middle Simba sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari, Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?